Kwenye ujumbe wake, Rais Xi Jinping amesema kuwa suala la Palestina ni kiini cha mzozo wa Mashariki ya Kati na linahusu haki na usawa wa kimataifa. Ametaja kuwa hatua ya dharura ni kutekeleza kwa kina maazimio husika ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kukomesha vita mara moja na kupunguza mvutano katika eneo hilo. Kwa mujibu wa Rais Xi, suluhisho la kudumu ni kutekeleza azimio la mataifa mawili kwa kuanzisha taifa huru la Palestina lenye mamlaka kamili kulingana na mipaka ya mwaka 1967 na mji mkuu wake ukiwa Yerusalemu Mashariki. Hatua hiyo itahakikisha haki ya Wapalestina ya kuishi, kuwa na taifa lao na kurudi makwao. Rais Xi amesisitiza kuwa China daima imekuwa mshirika imara wa jitihada za Wapalestina kurejesha haki zao za kitaifa, ikiwemo kuimarisha umoja wa kitaifa kupitia azimio la Beijing. Aidha, China inaunga mkono wanachama kamili wa Palestina katika Umoja wa Mataifa na mkutano wa kimataifa wa amani ulio na ushawishi mkubwa zaidi. China pia itaendelea kushirikiana na jamii ya kimataifa kumaliza mapigano, kusaidia shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina na kurejesha mazungumzo ya suluhisho la mataifa mawili huku ikitafuta suluhisho la kina, la haki na la kudumu.